Oya, niaje niaje niaje, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Is a weekend na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupa update mbalimbali za kiburudani na headline zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. My name is Schneider Infos. Unaweza kunitembelea katika page yangu ya Instagram ili uone matukio mengine ya kiburudani ambayo huwa nakuwekea pale. Na hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Asante kwa wewe ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Unajua umefanya hivyo ili uwe wa kwanza na usipite na matukio yetu pale ambapo yanapandishwa. Sasa leo tunaruka na story moja kubwa sana kutokea ndani ya Tanzania ambayo inahusisha mafahari wawili Wakongo wawili wa muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia producer P-Funk Majani pamoja na mbunge ambaye anaongoza watu pamoja na wanyama Prof Jay kutokea Mikumi, au vipi bana? Sasa hawa watu wawili siku ya jana wameposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram na Twitter, ambayo picha hiyo inaelekea kuwa picha bora ya mwezi wa saba. Yaani hii picha itakuwa picha bora ya mwezi wa saba, huu mwezi wote hii ndio itakuwa picha bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu wawili hawa wameonekana kumaliza tofauti zao baada ya P-Funk Majani na mtu mzima Mwana FA baada ya kutembelea studio mpya ya Mwanalizombe ambayo anamiliki Professor Jay ambayo ipo Mikumi mkoani Morogoro. Ikumbukwe tu wawili hawa kati ya Professor Jay na P-Funk Majani walikuwa na tofauti ambayo ilitokea mwaka jana kuhusiana na haki miliki, ambapo hakukutokea maelewano mazuri wakati wa kuwasilisha ile haki miliki kutoka COSOTA kwenda kwa Professor Jay na mtu mzima P-Funk Majani. Ila sasa hivi tofauti zao wameonekana kuzimaliza kabisa baada ya picha hiyo kupostiwa katika mitandao ya kijamii. Nikinukuu alichokiandika mtu mzima Professor Jay kuhusiana na hizi picha mbili, ambayo moja aliposti akiwa na Mwana FA na P-Funk Majani na nyingine aliposti yeye peke yake na P-Funk, inaeleza kuwa ni baraka juu ya baraka. Mwanalizombe Studio inazidi kupasua anga, na leo tumebahatika kutembelewa na magwiji wawili ambao ni P-Funk Majani pamoja na Mwana FA. Na akizungumzia picha aliyoposti yeye na P-Funk, Profesa ameandika kuwa yaliyopita si ndwele, tumeamua kuganga yajayo, tumerudi kufanya kazi pamoja tukiwa imara zaidi. Yajayo yanafurahisha. E Mwenyezi Mungu tusaidie. P-Funk Majani ndani ya Mwanalizombe Studio Mikumi. Sasa hii picha ndani ya muda mfupi tu zilitokea comment nyingi sana na likes zikiwa nyingi sana, na moja ya comment zilizopo ni kuhusiana na mastaa mbalimbali kutokea katika kiwanda cha wa muziki hapa nchini Tanzania. Kwa mfano, namzungumzia P-Funk mwenyewe, namzungumzia P-Funk Majani mwenyewe alicomment akaandika, sisi ni ndugu na yajayo ni ya kwetu, the future is ours. Au vipi bana? Star mwingine alicomment pale ni Lady Jaydee, I see you. Au vipi bana? Faridi Kubanda Fid Q, I see you, nao amecomment pale. Joe Makini pia naye amecomment, mtu mzima Black Chata naye amecomment, Madi Ali Seneida amecomment pale, Zola pia amecomment, na Mwana FA mwenyewe pia amecomment kwenye hiyo picha. So hii hapa ndio ilikuwa story kubwa ya leo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Kwa update zaidi follow me on Instagram Schneider Infos, alafu tutakuwa tunaachiana pale. Any comment iachie hapo chini na sisi tutakuja kupita nazo. I'm out.